Kaa, niachie basi kunikaba, acha, acha basi.
Wewe unaniambia mimi navutaje bange?
Ah.
Mimi navutaje bange sasa?
Udogo vipi?
Unaniambia mimi navuta bange.
Ah, nimekuuliza kwa nini na hasira za karibu? Hebu kaa kwanza tuelewane. Kwanza uwe na adabu, mimi ni dada yako, mimi ni mkubwa kwako.
Mimi nakuheshimu, ndio maana nikakwambia nakuheshimu mpaka nimekuja hapa nakuheshimu.
Basi kaa tuongee tumalize, nisamee mimi. Nani sogelea mic vizuri. Haya. Haya.
Mbona hata tunagongana na mic sister wangu.
Pole, si nilikuwa nakutengenezea tu vizuri.
Ungeniambia sasa nisogee, maana hapa sijaelewa sasa mimi. Maana hii kimfano hata ungeweka hapa ungeniambia nisogelee ingekuwa sawa, lakini au hata ungeniambia mimi mwenyewe basi niitege ningeitega, lakini sijaelewa na maana gani? Maana hapa naona umenigonga ni umeniumiza kusema ukweli.
Pole, hii mic imekuumiza, pole. Nilikuwa nakurekebishia tu sauti kule ingie vizuri.
Sijaelewa sasa yani maana yako ilikuwa ni nini yani?
Yaani maana yangu usogelee mic tupate sauti yako vizuri.
Hem, tuwe serious basi. Wewe umeniita mimi nije kufanya interview kwa serious na interview, umeona? Mimi hapa nimekuja kufanya interview, sijaja kugombana na mtu. Umeona? Kwa hiyo naomba uniheshimu, jiheshimu pia nikuheshimu. Umeona?
Samahani. Yaani mimi kukusogezea tu mic.
Sasa unaniambiaje samahani? Unaniambiaje samahani wakati wewe yani umekusudia kabisa, yani hii imedhihirisha ni makusudi kabisa umenisogezea mimi mic uniumize.
Yaani mic hii imekuumiza na ina sponge kakangu.
Sasa mimi naongea na mimi nakuelekeza na wewe unajifanya unapandisha kiburi.
Mic hapa imekuumiza.
Unataka ngumi au unataka nini sasa?
Ngumi tena. Wewe mbona mkorofi hivi?
Unatakaje?
Una matatizo gani?
Sio mkorofi, umeona? Yaani dada yangu katika kitu ambacho umenikosea cha kwanza ni hicho. Alafu baada uwe serious sasa uombe msamaha, unaanza eti unanipanikia, unatakaje sasa?
Sio nimekwambia nisamee.
So nini mimi afu mimi nimekuheshimu mpaka nimekuja hapa kufanya interview, inamaanisha nimekuheshimu.
Mimi nilikuwa narekebisha tu mic. Kwa hiyo mic imekuumiza.
Kwa hiyo kama wewe una lengo lako lingine ambalo unalitaka, mimi katika vitu ambavyo sipendi ni vitu vya ajabu ajabu. Nipo serious naongea, nipo serious. Nione hivi hivi. Utakuja kuniona mbaya, utakuja kuona na wabaya sasa.
Nisamee ndugu yangu, nisamee, nisamee. Kwani hivi kwa nini unavuta bangi wewe? Kwa nini una hasira hivi?
Alafu sisi tuheshimiane bana.
Samahani, ngoja kwanza mimi sitaki.
Mimi nakuheshimu.
Wewe mbona
Yaani katika kitu ambacho sikipendi na sipendi kuambiwa na mtu ni kitu ambacho wewe unaniambia mimi navutaje bange?
basi kaa, niachie basi kunikaba, acha, acha basi.
Mimi navutaje bange sasa?
Udogo vipi?
Unaniambia mimi navuta bange.
Nimekuuliza kwa nini na hasira za karibu? Hebu kaa kwanza tuelewane. Kwanza uwe na adabu, mimi ni dada yako, mimi ni mkubwa kwako.
Mimi nakuheshimu, ndio maana nikakwambia nakuheshimu mpaka nimekuja hapa nakuheshimu.
Basi kaa tuongee tumalize, nisamee mimi, kaa tumalize.
Sasa mambo ya kuvuta bangi yanatokea kusema ngoja wewe unatakaje kwani?
Basi kaa yaishe, kaa yaishe. Basi.
Labda kuna kitu ambacho unahitaji.
Nisamee mimi. Nisamee mimi. Lakini kwa nini unakuwa hivyo?
Kama vipi? Alafu sister, sikia nikwambie bana. Mimi naweza nikaondoka. Mimi sio ni tabu kuondoka.
Basi kaa tumalize, kaa tumalize.
Nikae nimalize nini mimi alafu nitaivunja.
Samahani, acha.
Nitaivunja TV.
Nani? Jimmy ana ngoja, ongea naye jamani, mbona mnani?
Nitaivunja TV. Nini?
Shusha mwanangu, shusha.
Sasa vitu gani ananifanyia yeye?
Pole basi.
Yeye kaniita mimi kunifanyia interview au kaniita aje anizalilishe sasa?
Basi basi basi.
Ananiita mimi navuta bange.
Basi basi.
Alafu nimekuheshimu sana.
Nisamee.
Ah.
Nisamee.
Bro, tunatafutiana lawama. Serious. Mimi katika vitu sivipendagi ni hivi. Na hizi lawama lawama nyingine ambazo tutakuja kuleteana. Mimi sishindi kuvunja hii TV yako.
Basi ulishawahi kumkosea mtu ukamwomba msamaha akakusamehe? Nisamee basi. Sawa, kama unahisi nimekukosea naomba unisamehe. Una miaka mingapi kwanza?
Sikia bana, tufanye kilichotuleta, mimi niondoke zangu.
Wewe una miaka mingapi?
Hebu niulize maswali yenye maana basi.
Hey there, George Ambangile hapa naangalia Binti Kigoma TV.